Jong Un, rais wa Korea Kaskazini ama kiongozi mkuu wa taifa hilo la Korea Kaskazini, ni moja kati ya viongozi duniani ambao akili zao kila kukicha wanawaza kufanya majaribio ya makombora ya nyuklia, lakini pia na hata yale ya masafa marefu. Wakati huu ametoka mafichoni na kuja hadharani akisema kwamba kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani lazima Korea Kaskazini ifanye majaribio ya makombora yake. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametoa hotuba katika mkutano na maafisa wakuu wa chama na serikali kuhusu maadhimisho ya miaka 76 ya kuanzishwa kwa utawala mjini Pyongyang. Siku ya leo ya Jumanne, kiongozi huyo ametoka hadharani na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa chama na serikali. Akitoa hotuba katika mkutano huo, Bwana Kim Jong Un amesema kwamba Pyongyang haiwezekani isifanye majaribio yake ya nyuklia ama yale ya masafa marefu ICBM, lazima yazinduliwe kabla ya uchaguzi wa Marekani. Hotuba yake hiyo ya nadra ya kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un katika siku ya wakfu ilikusudiwa kumtambulisha kama kiongozi wa watu katika kukabiliana na mafuriko makubwa mapema msimu huu wa kiangazi na kuimarisha umoja wa ndani, wachambuzi walisema. Katika hotuba yake hiyo ya kuadhimisha miaka 76 tangu kuanzishwa kwa taifa hilo kwa maafisa wa serikali, Kim alielezea kuridhishwa na utendaji wa uchumi wa nchi hiyo katika kipindi cha kwanza na kuahidi kutekeleza sera ya maendeleo ya kikanda ya 20+10 ambayo inajumuisha ujenzi wa viwanda katika miji na kaunti 20 za nchi hiyo ndani ya muongo mmoja. Kulingana na mpango huo, Bwana Kim anaamini amefanikiwa. Kuhusu suala za juhudi za kupambana na mafuriko, Kim amesema Korea Kaskazini imejitayarisha hatua zinazotarajiwa na zisizoweza kutenduliwa ili kuzuia majanga ya asili yajayo, akiongeza kuwa uzalishaji wa mazao unatarajiwa kuwa mzuri licha ya athari za mafuriko katika mikoa ya Jaegang Kaskazini na mkoa wa Kaskazini wa Pyongan. Kim aliapa kuongeza juhudi za kuongeza uwezo wa nyuklia wa Korea Kaskazini ili kuzuia vitisho vyovyote vya Marekani na washirika wake, kulingana na shirika la habari la KCNA. Wizara ya Muungano ya Korea Kusini imebaini kuwa si kawaida kwa Kim kutoa hotuba kwenye siku ya wakfu na hivyo kuibua uvumi kwamba hotuba yake ya hivi majuzi inaweza kuchukua nafasi ya hotuba yake ya kawaida katika mkutano wa Supreme People's Assembly SPA. Vikao vya SPA kwa kawaida hufanyika Januari na Septemba, lakini Kaskazini bado haijaitisha mkutano kwa nusu ya pili ya mwaka. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Kim kutoa hotuba kuadhimisha siku ya msingi, hotuba yake ikionekana kulenga kutuliza hisia za umma ilichochewa na uharibifu wa mafuriko na kushinikiza maafisa kuleta mafanikio makubwa kabla ya mwisho wa mwaka. Afisa mkuu wa Wizara ya Muungano amesema kwa sharti la kutotajwa jina. Korea Kaskazini bado haijatangaza mipango yoyote ya vikao na hii inadhihirisha kukwama kwa Rais Kim Jong Un. Wataalamu wa mambo walisema Kim anaonekana kukabiliwa na shinikizo kubwa baada ya mafuriko makubwa, lakini hotuba ya mshangao ya Kim inalenga kuimarisha nguvu ya serikali ndani ya taifa hilo na nje ya taifa hilo. Ni dhahiri kwamba ana wakati mgumu kutawala na anahisi kushinikizwa kutokana na wasiwasi kwamba watu wake wanaweza kukasirishwa au kusukumwa na aina hii ya ugumu, alisema Lil Oluchul, profesa wa masomo ya Korea Kaskazini katika chuo kikuu cha Kyungnam. Kim anajaribu kutoa taswira ya kiongozi anayeshinda maafa anapojaribu kuimarisha umoja wa ndani licha ya uharibifu wa mafuriko na athari zake kiuchumi. Cho Hangbun, mtafiti mkuu katika taasisi ya Korea ya Umoja wa Kitaifa, amesema. Hata hivyo, wataalamu wamesema nafasi ni ndogo kwa Korea Kaskazini kufanya majaribio ya nyuklia au ICBM kabla ya uchaguzi wa Marekani. Mapema wiki hii KCNA ilitoa picha ya Kim akikagua kile kilichoonekana kuwa gari la kurushia makombora la Excel 12 ambalo lingekuwa kubwa zaidi ambalo nchi hiyo imeonyesha kufikia sasa. Wakati wa ziara ya kutembelea kiwanda cha kutengeneza silaha, hii ilizua uvumi kwamba Kaskazini inaweza kutengeneza ICBM mpya ambayo ni kubwa kuliko Hwasong-17, ICBM yake ya sasa ambayo inazinduliwa kwa kutumia gari la Excel 11. Korea Kaskazini inatoa vitisho tupu kwa Marekani na Kim amesisitiza hali ya ulinzi ya mpango wa nyuklia wa Kaskazini ni taswira tu ya gari la kurusha kombora, si kombora la vichwa vingi. Zaidi ya yote, inataka kutambuliwa kama taifa la nyuklia kwa kufanya mazungumzo na utawala ujao wa Marekani, Shaw alisema. Hata hivyo, anaunga mkono maoni hayo akisema kuwa kazi ya haraka ya Korea Kaskazini ni kupona kutokana na mafuriko na hivyo kuwaweka sawa wananchi wake juu ya hali itakavyokuwa, kama alivyosema Bwana Kim Jong Un. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo kwa sasa. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii na kutazama ili ufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Adamu Hussein.